بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. سابعا، ضلال الرافضة في أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأزواجه، upotevu wa mashia kwa masahaba wa mtume na wake zake. Laysa bainana wa baina ar-rafidha ittifaqu fima yajibu i'tiqaduhu tujahi as-sahaba ala dhawi kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Hakuna baina yetu na baina ya mashia makubaliano katika yale ambayo yanayowajibika kuitakidiwa upande wa masahaba juu ya mwanga wa kitabu cha Qur'an na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahum indana khairul khalqi ba'da an-nabiyyin wal mursalin, kwetu sisi masahaba ni bora ya viumbe baada ya manabii na mitume. Wa hum indana umana'u ddin, na wao kwetu sisi ndo waaminiwa wa dini. Wa naqlatu ash-shar'i al-mubin, na ndiyo wenye kunakili sheria hii ambayo iko wazi. Nataqarrabu ila Allahi bihubbihim, tunajikurubisha kwa Allah kwa kuwapenda wao. Wanadinu Allah biadalatihim, na tunaitakidi kwa Allah, tunamwabudu Allah kwa kuamini kwamba wao ni waadilifu. Wala nadhkuruhum illa bilkhair, na wala hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khairi. Wala na'taqidu fi ahadihim al-isma, wala hatuitakidi kwamba mmoja katika wao au katika wao kila mmoja wao amehifadhiwa na makosa. Bal kullu minhum yukhti wa yusib, bali kila mmoja katika wao anasibu na kukosea. Walakin narju lilmukhti minhum an yatajawaza Allahu an khata'ihi, lakini tunataraji kwa yule mwenye makosa miongoni mwao Allah kumsamehe makosa yake. Lima lahum min as-suhbati was-sabq wa hamli ash-shari'a wal maqamat allati yusharikuhum fiha ghayruhum, kwa kile ambacho wako nacho katika usahaba na kutangulia na kubeba sheria ya Uislamu na nafasi ambazo hawashirikiani ndani yake na mwingine yeyote asiyokuwa wao katika Uislamu. Wallahu qad zakahum wa addalahum wa athna alayhim wa wa'adahum aljanna, na Allah amewatakasa na amewadilisha na amewasifia na amewaahidi pepo. Naye ameyasema katika aya mbalimbali katika Qur'an, katika Suratul Hashri aya 8 na 9 na ya 10, Allah aliposema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, mpaka alipofika kusema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kadhalika aya katika suratu Muhammad, Allah alipowataja katika aya ya mwisho katika suratul Fath, alipowataja katika aya ya mwisho masahaba sifa zao zilizomo katika Taurati na Injili, na kwamba wale ambao wenye kuwachukia hao wameingia katika ukafiri. Kadhalika aya maarufu katika suratu Tauba aya ya 100, Allah aliposema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wale wa mwanzo waliotangulia katika muhajirin na ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao waliwafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao wamemridhia. Waadda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah akaandalia pepo zenye kupita chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawz alazim, hayo ndio mafanikio yaliokuwa makubwa. Na ahadithi katika fadhila zao ni nyingi sana. Miongoni mwao ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tasubbu ashabi, msiwatuse masahaba wangu. Lau kama mmoja wenu atatoa mfano wa mlima Uhud dhahabu tupu, hatofikia pisha mmoja wao wala nusu yake. Hadithi ambayo imetaja al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri. Kadhalika Mtume akasema, idha dhukira ashabi famsiku, wanapotajwa masahaba wangu jizuieni, msiwaseme kwa ubaya. Kadhalika katika hadithi ambayo imetaja Imam Muslim, an-nujumu amanatun lis-samaa fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'ad wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yu'adun. Mtume anasema nyota ndiyo hifadhi ya mbingu, zitapotoweka nyota mbingu itajiwa na kile kinachoahidiwa, na mimi ndiyo amana na ndiyo hifadhi ya masahaba wangu. Nitapotoweka nikafariki, masahaba wangu kitawajia kile ambacho wanachoahidiwa. Na ashabi amanatun li ahli al-ardhi, na masahaba wangu ndio amana na hifadhi Ya watu walioko ardhini. Fa idha dhahaba ashab ata ummati ma yuadun, masahaba wangu watapoondoka umati wangu utajua na kile ambacho wanachoahidiwa. Na maneno mazuri mno katika yale ambayo yaliyosemwa ni maneno ya Al-Qadhi Iyadh rahimahullah aliposema, min tawqirihi sallallahu alayhi wasallam tawqiru ashabihi wa birruhum wa ma'rifatu haqqihim waliqtida'u bihim husnu thanai alayhim walistighfar lahum. Na katika kumheshimu kwake mtume ni kuwaheshimu masahaba wake na kuwafanyia wema na kujua haki zao na kuwafata wao na uzuri wa kuwasifu wao na kuwatakia msamaha kwa Allah na kujizuia kutozungumza yale ambayo yaliyopita katika mizozo baina yao, wa muadatu man adahum, na kuwafanyia uadui wale ambao waliwafanyia uadui masahaba, walidrabu ala akhbari almuarrikhin wa jahalatu ruwat wa dhalalu shia walmubtadi'in alqadiha fi ahadi minhum, na pia kupuuzia habari za watu wa tarikhi na wale wajinga katika maruwati na wale wapotovu, dhulalu shia, wapotovu wa kishia na wazushi ambao wenye kutia kasoro katika yoyote miongoni mwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya nimetaja kwa haraka kutaka kueleza kitu gani. Haya ni katika yale ambayo yaliyokuja kwenye kitabu na sunna katika fadhila za masahaba na daraja zao na uluu makanatihim, na nafasi yao ya juu. Wa ma'a dhalika kulli falahum min arrafidha an-nasibu al-awfa min at-takfir wat-tafsiq wal-la'n, lakini wao kwa mashia hawa masahaba wana fungu kubwa la kukufurishwa na kufasikishwa na kulaaniwa, walittiham bikulli su, na kutuhumiwa kila ubaya, wadhammi bikulli naqisatin, na kusemwa vibaya kwa kila dosari na mapungufu. Wala siyama sadatu sahaba wa khiyaruhum, hasa hasa wale masahaba bora na watukufu wao. Naam, istathnau adadan qalila minhum, wamewavua idadi ndogo katika hao masahaba. Wa maa dhalika faqad nasabu ilayhim min an-naqais wal-qadhi min haythu yuriduna ath-thana. Pamoja na hayo, hao waliowavua katika hao masahaba wamenasibisha kwa wao mapungufu na dosari katika namna ambao wao wanataka kuwasifia. Ma law qaddara anna aduwan li ahli albayt yuridu an yahutta alayhim wa yusi'u ilayhim lam yumakkinuhum an yablugha fi hadha ma balaghathu ar-rafidha biakadhabiha. Lau kama pangekadiriwa kwamba adui wa watu wa nyumba ya Mtume anataka kuporomosha wao nafasi yao na kuwafanyia ubaya wao, basi isingemkinika kwake yeye kufikia katika yale ambayo yalifikiwa na mashia katika uongo wao juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawa tunaowazungumza, ambao baadhi ya watu huenda mbio na kuhangaika kutaka kuleta ukuruba baina ya Sunni na Ashia na kuona kwamba hivi ni vita vilivyotengezwa na Wamarekani tu Waislamu kugombana, wanaona kwamba haya ni mambo mepesi. Haya ni katika yale ambayo wako nayo mashia juu ya masahaba wa bora wa Mtume. Katika aqida ya mashia, umumu fi sahaba, kwa masahaba wote. Katika kitabu cha Sulaim ibn Qais an Ali ibn Abi Talib annahu qala inna an-nasa kullahum irtaddu ba'da rasulillah, watu wote walirtaddi baada ya mtume wa Allah, ghaira arba'a, isipokuwa watu wanne. Inna an-nasa saru ba'da rasulillah bimanzilati Harun wa man tabi'ahu wa manzilati al-Ijli wa man tabi'ahu, fa'ali fi shibhi Harun wa Atiq fi shibhi al-Ijli wa Umar fi shibhi as-Samiri. Wanasema hakika watu walikuwa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam katika daraja ya Harun na wale ambao walimfuata, na katika daraja ya yule ndama yule na wale ambao walimfuata ndama yule ng'ombe, na Ali yupo katika mfanano wa Harun, wa Atiq, Atiq yani anakusudiwa Abu Bakar, yupo katika mfano wa ndama yule ambaye watu waliomwabudu, na Umar yupo katika mfano wa yule Samiri alimtengeza ndama huyo. Qala Tustari ahadu kibari ulamaihim, anasema kama jaa Musa lilhidaya wa hada khalqan kathiran min bani Israil wa ghairihim fartaddu fi ayami hayatihi wa lam yabqa fihi ahadun ala imanihi siwa Harun. Anasema kama vile ambavyo Musa alivyokuja na uongofu akawaongoza wengi katika viumbe katika wana wa Israil na wengineo, lakini wakartadi katika masiku yale yale ya uhai wake, na wala hajabakia yote katika wao kwenye imani yake ukimtoa ndugu yake Harun.
Kadhalika jaa Muhammad wa hada khalqan kathiran walakinnahum ba'da wafatihi irtaddu ala aqabihim. Hivyo hivyo anasema amekuja Muhammad akawaongoza viumbe wengi, kina Umar, Ali, kina Abu Huraira na wengineo, lakini baada ya kufa kwake wote walirtadi wakarejea katika visigino vyao. Bali ya'taqiduna anna akthara man adhhara islamahu min as-sahaba fi hayati an-nabi, bali wanaitakidi mashia kwamba wengi katika wale waliodhihirisha Uislamu wao katika zama za Mtume, inama adhharahu nifaqan, wamedhihirisha kiunafiki. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inama qabila idkhalahum fi sufufi al-mu'minin, na Mtume alikubali kuwaingiza wao katika safu za waumini, li'annahu muhtaju ila kathrati al-adad liyataqawwa bihim ala aduwihi, kwa kuwa Mtume alikuwa ni mwenye hitajio la wingi ya idadi ili apate nguvu kwao juu ya maadui zake. Yaqulu Hasan ash-Shirazi ahadu ash-Shi'a al-mu'asirin, anasema innahu lam yakun min salih an-nabiy منذ fajr al-islam an yaqbala al-mukhlisina faqat, haikuwa katika jambo lenye kufaa kwa Mtume tokea mwanzo wa Uislamu kuchimbuka kwake kwamba eti Mtume awakubali wale wenye ikhlas na wakweli tu, wayarfudha almunafiqin, na awakatae wanafiki. Wa inma kana alayhi an yakdisa jamia khamati aljahiliya, na haikuwa vyovyote Mtume isipokuwa juu yake ilikuwa ni kukusanya tu zile makombo na yale mabaki na yale machafu ya jahilia, liyasija biha alislam, ili apate kuupamba na kutumikia kwayo Uislamu, anil qiwa almawdhi'iyya walalamiya, kwa ile nguvu ya ile sehemu ya Maka ambayo hapo na kilimwengu, alati tadhaharat dhidda, ambayo dhihiri kinyume chake. Kana yahtifu, basi Mtume akawa ananadi akisema, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mpate kufaulu. Ila an qala walam yakun linnabii an yarfudhahum, mpaka aliposema na wala haikuwa kwa Mtume kuwakataa wao. Wa illa labaqiya huwa wa Ali wa Salman wa Abu Dharr wal adadu alqalil min as-safwa almuntajibin, na asingefanya hivyo basi ingebakia kwake yeye tu na Ali na Salman na Abu Dharr na idadi ndogo katika wale waliokuwa wakweli katika hao masahaba na wataja wa Muslimu. Waya ajaban lihaulai alqaum, wallahi ajabu iliyoje kwa watu hawa. Yashhadu Allah li ashabi nabiyihi bil iman, Allah anatoa ushuhuda kwa masahaba mtume wake kwamba ni waamini, wenye kuamini, wana iman. Wayashhaduna alaihim bin nifaq, halafu wao wanatolea ushahidi unafiki. Wayubashiruhum Allahu bil janna wayubashirunahum bin nar, na Allah anawabashiria pepo na wanawabashiria moto. Qul a antum a'lam amillah, waambie hivi nyinyi ndio mnajua zaidi au Allah. Waman adlam mimman katama shahadatan indahu min Allah, na ni nani dhalimu mkubwa zaidi kuliko yule aliyoficha ushahidi wake kwa Allah. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah si mwenye kughafilika na yale mnayoyafanya. Wallahu a'lam. Kesho je kuondokea juu ya kujua itikadi za Mashia juu ya mmoja na mwingine katika masahaba wa Mtume wale almashhur.